Serikali imewaagiza makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa mikoa yote nchini kuwawezesha vijana kufika katika kilele cha wiki ya vijana mkoani Manyara inatarajiwa kuanzia Oktoba 8 hadi Oktoba 14 mwaka huu. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako mjini Babati mkoani Manyara wakati akikagua maandalizi ya sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zitakazofanyika katika uwanja wa Kwaraa mjini Babati pamoja na wiki ya vijana kitaifa ambayo itafanyika katika eneo la stendi ya zamani mjini Babati.
Kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023 zitafanyika hapa siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 2023. Na mgeni wetu rasmi katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojionea wenyewe hapa, maandalizi ya uwanja yanaendelea vizuri sana, na napongeza mkoa wa Manyara kwa kweli wamejenga uwanja wa kisasa kabisa. Ni uwanja ambao utatumika kwa ajili ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini utatumika pia katika masuala ya michezo. Kwa hiyo kazi ya kukamilisha uwanja huu inaendelea vizuri kama mnavyojionea, kila eneo ambalo kuna kazi inayohitajika kufanyika. Kwa kweli mkoa wa Manyara umejipanga vizuri. Kila eneo ambalo linahitajika kukamilika, mnaona watu wanaendelea, na kwa mujibu wa mkuu wetu wa mkoa wa Manyara tunatarajia uwanja huu ikifika tarehe 6 mwezi wa 10 utakuwa umekamilika kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na mikoa ya jirani na Watanzania wote kwa ujumla. Tarehe 14 mwezi wa 10 itakuwa pia ni kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sote tujitokeze kwa wingi, tuungane na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini pia maadhimisho ya kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vile vile siku hiyo itakuwa ni siku ya kipekee kwa sababu tunafahamu vijana ndio jeshi kubwa, vijana ndio nguzo ya maendeleo katika taifa letu, na siku hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa anahitimisha pia wiki ya vijana kitaifa. Kwa hiyo mtaona kwamba siku ya tarehe 14 ni siku ya kipekee katika taifa letu. Tunatarajia uwanja huu utakuwa na mafuriko ya watu na vile vile kutakuwa na shamra shamra za vijana ambao watajitokeza kwa wingi katika siku yao ya kitaifa ya vijana, lakini pia baada ya hapo watakuja kuungana na Mheshimiwa Rais katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, kazi yenu uliyofanya ni nzuri pamoja na timu yako. Binafsi nilikuja kutembelea uwanja huu, haijazidi mwezi tangu nimekuja, lakini mabadiliko niliyoyakuta ni makubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mkoa umejipanga vizuri katika kufanikisha maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023. Mheshimiwa Rais anatambua umuhimu wa kuwajengea uwezo vijana. Kwa hiyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ametupatia shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kuwajengea ujuzi vijana katika nyanja mbalimbali, ufundi, kuna masuala ya mapishi, kuna masuala ya ujasiriamali na ukarimu, hasa katika mikoa hii ambayo tuko karibu na maeneo ambayo ina vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo fedha hizo bilioni 9 tumekuwa tukizitoa kwa vijana kwa ajili ya mafunzo ya wanagenzi, tumekuwa tukizitoa kwa ajili ya kuwawezesha vijana wanaomaliza masomo katika vyuo vikuu na vyuo vya kati kuweza kupata ujuzi kazini. Tunafahamu baadhi ya waajiri wanakuwa wanawataka vijana wawe na uzoefu kazini, lakini sasa ataupataje uzoefu bila kupata fursa ya ajira? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatoa fedha za kuwezesha vijana kuweza kupata mafunzo kazini ili kuwaweka tayari katika kupata ajira. Na sasa hivi tunategemea kuwaingiza vijana 4500 katika awamu ya kwanza ya utoaji wa mafunzo katika mwaka wa fedha 23/24. Na Mheshimiwa Rais wetu kwa kweli analolipanga analitekeleza mara moja. Kama ninavyosema, bajeti yetu kwa mafunzo ya wanagenzi ni shilingi bilioni 9, lakini tumeanza tu mwaka mwezi wa 7, Mheshimiwa Rais tayari ametuletea mzigo bilioni 5. Kwa hiyo mgodi wa mama unatema kwa wakati ili kazi iendelee. Kwa hiyo kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anawajali vijana wa Kitanzania. Na nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wote nchini. Angalieni maandalizi ambavyo rais amewaandalia vijana wake wa Kitanzania. Mheshimiwa Rais anategemea Kuona vijana kutoka katika mikoa yote ya Tanzania wanafika hapa katika wiki yao ya vijana. Kwa hiyo ni wasii makatibu tawala wa mikoa, lakini wakuu wa mikoa ndio wasimamizi, wahakikishe hakuna mkoa ambao haufikishi vijana katika maadhimisho haya, kwa sababu ni lazima vijana wapewe fursa ya kuja kuona na wenzao wanafanya nini, kwa sababu kushiriki hapa kwanza itawapa uzoefu wa namna ambavyo vijana wenzao pia wanajituma, lakini pia hii itakuwa ni fursa kwa wale ambao wana bidhaa. Vijana, leteni bidhaa zenu, mtapata pia fursa ya kuweza kuuza bidhaa zenu, lakini pia itakuwa ni fursa kwa vijana ambao wana ubunifu kuuza ule ubunifu wao. Itakuwa ni fursa kwao kutengeneza masoko, kutengeneza wateja. Kwa hiyo ni fursa adhimu ambayo Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiandaa kwa vijana wa Kitanzania, na hivyo basi ni muhimu sana vijana tu shiriki kikamilifu, na kwa wale wanaotoka mikoa ya mbali basi tuhakikishe makatibu tawala wa mikoa mnasimamia ipasavyo ili vijana waweze kufika hapa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 2023.
Naitwa Chiku Isa, meneja wa kanda wa CRDB kanda ya Kaskazini. Benki hii ni mfadhili na mdhamini wa kilele cha mbio za Mwenge mwaka 2023 ambao zitafanyika tarehe 14 mwezi wa 10 hapa mkoani Manyara, na mgeni rasmi tunamtegemea kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama benki tumedhamini vitu mbalimbali, sisi ndio wadhamini wakuu. Tumepita jioni leo katika viwanja hivi ambako vijana unaona wanafanya mazoezi kama katibu mkuu alivyoeleza, ili kuangalia wanaendeleaje na mazoezi, kwa sababu tumedhamini vifaa ambavyo wanafanyia mazoezi. Tumetoa kaptula kwa ajili ya mazoezi, tumetoa t-shirt kwa ajili ya mazoezi, lakini pia tumetoa nguo rasmi ambazo watazivaa siku ya kilele. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa ili kuiunga mkono serikali na kuhakikisha kwamba vijana wanaandaliwa wakiwa wakakamavu na wamevaa vizuri.